Mzee una enjoy sana kukaa na mama.
Na enjoy sana fresh.
Okay.
Kwa sababu
Na mara nyingi nakuona ukikaa na mama unampetipeti sana.
ni sahihi ujue upendo unatoka moyoni, upendo hauigizi. Ukiigiza upendo maana yake umeisha. Upendo.
Na alafu nakuona pia unafanya muziki naye.
Mziki
Katika mimi naongea. Yaani kuna vitu niulize mimi. Kwanza katika vitu ambavyo havipo katika mume wangu. Mara kwanza kuna kitu kilitrend sana kwa ex nilopita nao. Kwamba kuna ex mmoja alienda kutrend katika media fulani kwamba mimi yani nikitaka mwanamume namchukua mwanamume anaweza kitu fulani, kwa mfano kama wewe yani unanioji hapa, kwa hiyo ili nifanye interview ni trend, mimi na trend mwenyewe. Umeelewa? Sasa chuma hiki hapa kina kiswaswadu. Akina smartphone, akina nani, akina nani. Yaani yeye akitaka kuangalia kitu ndo namwachia simu yangu. Sababu na mimi najiamini, mimi sio muuni. Yaani katika watu wananizunguka wanajua sio muuni, mimi na care, napenda, naishi maisha yangu. Nikikuona unielewi na kuacha, siwezi kuumwa mwili mimi. Yaani katika vitu vya kuumwa mwili mimi sina. Na hata yeye namwambia. Na sio tunakwambia wewe kwa ajili ya kamera, yaani hata kuwepo ndani. Mume wangu sikuambia nikiumwa mwili tunaachana. Sisemi.
unasema
Ndivyo nilivyo. Kwa sababu najijua niko perfect, yani mwanamke fulani material, yani mwanamke fulani nimepoa afu sina mambo mengi. Watu wanafanya ninavyocharuka nini, ile ni kazi na risk. Lakini mimi jali mimi kazi yangu, sijali kila ninachokifanya. Sijui ni leo na mwanamume huyu na mwanamume. Sisi kuumizwa mimi nikakaa tu na mwanamume huyo huyo, mama ngaa, ngaa. Basi nikupende damu, nimechanikiwa, nikupe. Hakuna. Lazima moyo kichaka, moyo unatakiwa wanapiga mataji, nitawapigia baadaye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niseme ni mwanamke fulani ambayo umenikuta nyumbani, nimekupikia. Tena hata mdada kazi hujamuona hapa ameondoka.
Yeah, sasa si.
Lakini nimeingia mwenyewe jikoni, umeona? Kwa hiyo mimi ni mwanamke ambaye hata sifa ninazopewa sio sahihi. Yule mpumbavu, sijui nini, matusi kibao. Mimi ni mwanamke, afu mimi ni mama na mtoto. Sasa hivi ni mwanasheria na mtoto mkali, mzuri.
Ah, mtoto wako mwanasheria?
Mwana miaka 5 kasomea.
Hongera sana.
Mtoto wangu mzuri mna, na nitakutumia picha uweke, yani nataka tu uweke picha pale, lakini usimtagi mwanangu ili wajue kwamba mimi nalea vile vile, kwamba mimi ni mama na ni mama familia wa watoto hao wawili, mmoja mume wangu, mmoja ni wa kwangu. Umeelewa vizuri?
Na mna mpango wa kuongeza watoto ngapi?
Alafu kwani mimba mbona zingi? Eti baba kwa nini kwa?
Mimi
Mbona mimba zingi?
wewe naye mchomo wa betri wewe.
Ushamaliza? Ushamaliza? Au mimi sina mayai?
Mama yake una mtoto.
Baba kazana kazana mimba ingie, mimi namwe kuzaa mwaka huu.
Au hamjapanga ratiba ya mtoto?
Ba tunapanga. Mimi mpaka namuuliza kila mwezi naona vitu ngaa. Baba kwani vipi? Ngoja nikuulize kwani vipi? Baba mimba mbona zingi?
Kila kitu kina mpangilio.
Ba. Daktari special atakiwa.
Eh? Wewe umeplani labda pengine watoto ngapi?
Yeah.
Kwenye maisha yangu nataka watoto wawili tu. Wa kwanza yupo, wa pili anakuja. Basi sina kitu kingine kwa sababu huwezi kuleta watu wengi afu ukashindwa kuwa control. Maana yake unatengeneza kitu ambacho sio kizuri. Ndio maana kuna watoto wa mitaani, yani watu wanazaa tu alafu control sasa familia inakuwa ngumu. Sasa kitu kama hicho kwenye moyo wangu sikifikirii hata kwenye akili yangu pia.
Hapa sasa hivi umefika kabisa, uambiwi, wala huna mpango kabisa tena.
Yaani nimefika hapa nilipo jua hata njia nyumbani nijue sijui iliko.
Mama.
Njia nyumbani sijui, nishaisahau.
Anakufa mmoja anatoka mtu damu. Neno hili.
Yaani umesahau nyanya nyumbani kwenu?
Yaani njia nyumbani sijui, nasema ukweli, njia nyumbani sijui iliko.
Kwa
Nishafika.
Sasa ngoja kwanza, atajuaje njia care zote anapata?
sababu
Anapata mapenzi, anapata upendo, anapata kila kitu. Anajuaje njia kwa? Hatari.
hapa mke umepata mzee.
Alafu nikwambie kitu, sisi tuna enjoy. Sisi tuna enjoy.
Una enjoy life.
Alafu nikwambie kitu ambacho ukijui. Mimi ni Mdengereko, sio Makonde. Kwa hiyo huyu ni Makonde, ni mtani wangu. Kwa hiyo tukikuwa ndani hatuitani si mume nini, wewe Mdengereko, wewe Makonde. Yaani tuna enjoy zaidi, tunaishi kiutani, kinini. Lakini mimi ni Makonde ambaye nimetokea Mtwara, nimekuwa mwaka mmoja mpaka miaka yote nimeishi Umakondeni. Lakini sio Makonde, mimi ni Mdengereko. Mimi ni dadake Mbosso. Mdengereko wa Rufiji, nimezaliwa Utete. Mume wangu ni Makonde pure wa Mtwara. Ila mimi nimeenda Mtwara na mwaka huu mmoja. Babangu akiwa afisa ardhi wa mkoa wa Mtwara, mamangu akiwa mwalimu.
Mboga saba.
Kwa maana hiyo wewe ndio bonge la dada mwenyewe.
Na ndio maana niseme mboga saba, sijai kukulia maisha shida. Na ndio maana unaniona naishi maisha yangu. Yaani naishi maisha yangu. Yaani mimi naishi, sitaki kujua maisha ya mtu, ndio maana nimegrow. Ukitaka ukiwa unapambana sana, umchunguze, unafeli, shavu linashuka. Umeona wasanii wa bongo movie zamani? Wao bila kuitwa hawaendi. Ndio Baba Levo waitwa manyumbu wale. Mashavu yameshuka kwa sababu wanapenda kuangalia maisha ya watu, nongwa zile fitina. Mtu hata kama una kitu kizuri anaona ufanyi kitu kizuri. Sijui umeelewa vizuri eh? Una kitu kizuri, mtu kizuri Tabu anakifanya, lakini anasema mwache. Si anajiweza, mwache. Hamna mtu anajiweza. Niweke pale uone mimi nitafanya kitu gani. Na umbano wanasema kwamba ukimwona mtu anakuongezea kitu fulani, jaribu kukaa naye, kuzungumza naye ili ufike pale unapopataka. Lakini unapomtoa ukamweka mtu mwingine, eti mradi tu kwamba yule anataka kitu cha rahisi. Hakuna kitu cha rahisi. Brand yangu unajua nikoitoa wewe.
Bwana bwana, umesikia mama? Eh?
Unasikia?
Wife hapo umepata.
Na ananijua mimi ni mgumu afu mpambanaji anajua.
Sawa. Tabu huku umejenga kabisa.
Mimi ukweli niongee, sijajenga ila na viwanja, ila nimeshaanza kujenga nyumba yangu. Iko kule wapi tu? Kule tuenda siku Vianzi.
Vianzi.
Ah, yaani nyumbani kwako upajui.
Majina, si Dar es Salaam hii unavyojua. Majina. Chamazi yenye mimi hapa ni sikufichi, niko hapa Kisewe hapa shuleni. Nikitaka kuingia ndani kwangu kama natoka na gari lazima bodaboda iende mbele.
Ah.
Ndio ilete nyumbani. Wallahi siku zote.
Kila siku.
Kwa nini nikufiche? Kwa nini wakati mimi unanipigia ulipe, si nilikuwa nikupa mtu akulete? Sipajui nyumbani kwangu.
Nakumbuka. Na meneja yangu atakupigia simu.
Yani meneja yangu atakupigia simu ambaye ni Chuse, yuko Mokoto pale kama DJs, anafanya vizuri sana. Mimi nikiwa nataka mimi hapa nikitoka nje hapo sherehe. Hapo nje nikitoka nje hapo ni sherehe. Mtaa mzima leo katoka. Natoka kwenye kazi. Ila naamua kuna siku naamua napita kila majirani, habari zenu wazima mnaendelea. Nikitoka kijijini mama mkwe akiniletea mazawadi mambazi, napita kila nyumba nagawa. Yaani zile ambazo naona nitagawa hata watakula watafanyaje kwa mama mjumbe, kwa nani na nani. Naishi wanajua kwamba kuna mtu msanii anaishi hapa. Sasa sijawahi kutembea kwa miguu kujua jua nini. Kwa hiyo Vianzi sio na kiwanja kimoja na viwanja vitano. Na kimoja tayari nishasimamisha. Ila jina sasa kulitaja Vianzi lo mtihani.
Hongera sana.
Yani lina kama linanikwepa fulani, yani kama linanikataa. Sio nataka nikajenge Masaki. Au baby tukajenge Masaki kwa nje chetu kile. Masaki napajua.
Masaki unajua?
Si wanakaa watu maarufu.
Unajua kiwanja Masaki bei gani?
Milioni 300, milioni 600 kule. Yeah.
Utaweza?
Si watanichangia wananchi kama ndoa.
Wewe kila kitu unataka kuchangiwa.
Tajulikana hapo. Kwani mimi ninavyowachekesha kuna watu wamependana katika maisha yao. Mimi nishapigiwa simu. Tabu, mimi nimepatana na mume wangu kwa ajili yako. Kuna kituko umekifanya, umenichekesha mume wangu kaja alikasirika kanionyesha mkale shabiki yako. Ibidi nicheke nipatane na mume wangu kwa ajili ya mimi. Sasa watashindwa wananchi kunichangia. Inawezekana kuna hata wengine wamekopa madeni huko stress, mimi nawapunguzia na bibi wangu. Wao wanatokana, kumbe watu wanaenjoy.
Hivi zile asubuhi zile mkiamka kuna zile clip za mmelala kitandani. Na huwaga na rekodi zile.
Zile clip bwana, kaka meneja.
Kamili.
Yaani asubuhi meneja yuko hapa na rekodi clip.
Lazima.
Kaka meneja kwa sababu lazima usie, kwa sababu hiyo ndio jukumu lake namba moja.
Yaani lazima. Kwani wakati unakuja nilikwambiaje? Meneja anakupokea sehemu. Mja.
Kwa ile huwa inamaanisha nini kuwaonyesha Watanzania maana yake?
Tuna upendo na unajua nisikie kikubali kile mtu anachokitaka katika moyo wake. Kuna watu wanapenda kuficha mahusiano. Mimi katika vitu karama alinipa Mwenyezi Mungu siwezi jamani, na nawaambia siwezi. Yaani siwezi. Sasa hivi nipo msimu wa tatu. Msimu wa kwanza umepita, msimu wa pili, msimu wa tatu. Lakini natamani ubaki huo msimu wa tatu, naupenda sana kuliko misimu yote iliyopita. Sitamani hata wanne. Na inawezekana wanne naweza nikatoa tamko lakini lisiwe sahihi au likawa sahihi kwamba msimu wa nne ukiingia naweza nikabaki mwenyewe tu, I'm single mother, lakini sijui kama nitaweza. Ila naomba sitaki msimu wa nne. Yaani nataka nibaki na mtalibani wangu kwa sababu ni mtu ambaye naona ni kwazi. Yaani unajua na enjoy. Ni mtu ambaye yani hata sielewi. Yaani nikotoka mahusiano. Yaani fikiria mijitu miwili lakini nimeshindwa ku survive only. Survive only inaitwa
Wewe unahisi walifeli wapi?
macho mengi. Yaani kupu kupu.
Mimi kuna kiposongo wangu mmoja kumpeleka akikutana na wasanii wakubwa wakubwa, ukimwambia kaa basi pale mimi nakikaa hapa, usinifiche. Nataka onekana.
Sasa ushakuwa brand, unataka watu wanataka kwenda mjini.
Ya, sikiliza, usinifiche, usinifiche. Sasa yale usinifiche, usinifiche ndio unaenda naye kila sehemu, kila sehemu, macho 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 macho.
Huyu kila siku unaenda naye lakini.
Nani?
Mtalibani.
Hata show ya juzi sikuwa naye. Naenda kwenye show nyingi sikuwa naye, namwacha nyumbani namkuta. Kama na senge nimekwambia iko Mafia, kaingia na ndege ya asubuhi ya saa 4.
Ah, Mtalibani mzee la mafia. Ah, umeshindikana.
Chuma hii.
Au tumuoneshe tiketi.
Chuma stili yani cha Mjerumani.
Tumuoneshe tiketi.
Miaka
Miaka laki yani. Kobe mwenyewe anasubiri.
umejipata.
Ila sema baby, waambie wa Tanzania kwamba mimi na wewe tunapendana.
Kobe anasubiri.
Yaani waongee wanavyotaka.
Hamna shida, ujue upendo haujifichi. Kama wewe tunajificha na imani hata nyinyi msingefika hapa. Sahi? Upendo hujifichi popote palafu ukimpenda mtu manake lazima uwe, yani uweke upendo wako huru ili ukae huru.
Kuna mijitu ishaachana huko.
Kwa sababu ukisema unaficha ficha manake una makando kando hujiwezi.
Hivi unahisi kwa nini unahisi ma ex walifeli wapi hapa? Maana chuma
Walifeli amujue siwezi kuingia sana kwa sababu sijui, alafu siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sikuwepo.
kuna kitu cha special ambacho unakipewa na Tabu.
Special pia. Ujue kwenye maisha cha kwanza kuwa muwazi. Kitu cha pili kuwa mvumilivu. Cha tatu pambana wewe kama wewe.
Wewe.
Hivi vitu vitatu ni vitu vigumu sana. Kuna mtu mwingine kama wewe unavyosema.
Sema ngoja kwanza, mbona umechangamka wewe?
Kama unavyosema sio?
Wewe ulisema wewe nakuonea.
Ulipotoka
Ngoja kwanza nakuonea, mbona una madini fulani yani hapo unaninogea yani. Yaani kibosongo wangu unapita mule. Ah, inatosha jamani interview basi.
Kuna sikia okay sawa. Huyo ana madini imemuona. Kuna kitu umesema kwamba kwenye mahusiano lazima mtu muwe uwazi.
unampenda mweke wazi. Kwa sababu ukimficha mtu unayempenda manake kuna changamoto zitazaliwa tu. Yani kama sio kwako basi kwake. Unaweza si ukamkuta na mtu ambaye, au unaweza ukamkuta na mtu wewe ukapanic unaona mbona amekaa na yule, au yeye ukuta na mtu akasema mbona kakaa na yule, kwa sababu hukuweka wazi.
Unaogeshwa?
Aise, hapa kila kitu kipo.
Wacha.
Kwani nilikuwa nakufanya massage asubuhi hajaiona huyu.
Kila kitu kipo.
Nikutumie uiposti, nikufanya massage baby. My darling. Yapo, yapo kele yapo.
Ulikuwa unamfanyia massage.
Ya mpenzi wangu. Si takutumia. Ona kitu hicho.
Sasa unamfanyia scrub sasa sio massage.
Ndo hii, lakini si masaji ya uso naye ndo hiyo hiyo. Kwani neno ndo hilo hilo, sema tunabadilisha.
Hivi akipiga Yusufu mle ndani wewe unamwambia?
Yusufu.
Unamuuliza baby unazingua. Anasemaga?
Namwambia yananuka. Ba. Akia Mungu, tena zingine namfukuza mbona hebu nenda chooni au nenda sebuleni. Kujambiana sio kuzuri, afu wapenzi tusijambiane jamani nyinyi. Kwanza mambo ya aibu. Kwani tunajambiana? Na kuna muda nanuka mpaka unasema huyu kiposongo ameoza. It's not a problem. Jamani nursing people hizi harufu. Kuna siku nilijiambia, ile siku sitaisahau.
Alikuja pia?
Bo. Hiyo siku nilimpikia nini? Ngoja kwanza. Pweza. Kwani pweza ananuka vile baby, mimi sasa sielewi. Au basi.
Bana, tumepiga story na Tabu na akiwa na mpenzi wake, na by the way pia Tabu bwana ni mtu wa comedy bwana, lazima tucheke kidogo, lakini pia kikubwa ambacho pia amesisitiza yeye anataka kufunga ndoa, wabongo mchangie, hilo ndo la msingi, si ndio?
Yeah. Siumwi, siumwi. Na niko serious sasa. Hii huu mchango wa serious. Ndoa nataka mwezi wa 10. Yaani mama akichaguliwa tu pale Oktoba tunatiki na sisi tunafanya ndoa, wakati wote tayari changiwa. Inawezekana hata na Mama Samia naye nichangie. Mchango wangu anauona ninavyompambania, sijui itaenda hii. Imfikie Mama Samia. Anaona ninavyompambania. Anaona nenda Mtwara kule niliongea, alifanya vizuri sana, korosho kilo zilikuwa bei nzuri, wana Mtwara walijenga, watoto walisoma. Sasa hivi ukifika Mtwara watoto wanaongea Kiingereza tu ni Mama Samia. Kwa hiyo na katika hiyo ndoa yangu na Mama Samia akinipa milioni 30 tu na hii ya kwangu 20 50 na wananchi wale wadogo wadogo wale.
Wasanii wenzako
Nimeipita ndoa Jux na Priscilla Mama Lia.
imeisha hiyo.
Hatumu sisi tunachanga. Yaani ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ili matusi yasiwepo. Hawaoani, afanye sasa tunataka kuoana, tuchangieni.
Aina noma, mimi Roger Mastory. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.